Niite sahani ya udongo na pasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu, natokea Lokoma TV. Na hii unaiona hapa yote ni Lokoma Empire. Naomba nipeleke maiki kwa mmoja baada ya mwingine aanze kujitambulisha mwenyewe.
Nikisema wimbi mnasema wimbi limenivusha. Wimbi. Wimba, wimbi. Wimbi. Nikisema wimbi mnasema halizuiliki. Wimbi. Sema tena wimbi. Kwa jina naitwa Manka TZ, lakini naomba sana mfuatilie tamthilia mpya kabisa ya Wimbi ndani ya DSTV channel namba 160 saa 4 kamili. Utajua jina langu kabisa. Karibuni sana.
Wimbi! Wimbi! Asante sana, naitwa Dora Redson Mwakatete. Mtanipata, mtanipata, mtanipata.
Ndani ya nini jamani?
Wimbi! Maisha Magic Bongo. Channel 160 kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 usiku. Mambo ya black and white. Wewe
Piga kelele kwa wimbi lake.
Asante DJ. Jamani, ha! Saba saba oye! Saba saba mpo? Jamani, napenda kusema Wizara yetu ya Utamaduni oye! COSOTA oye! Bodi ya Filamu oye! Okay, BASATA oye! Okay, naona mko vizuri jamani. Jamani, mimi ni msanii wa filamu, mimi ni producer, lakini hapa nipo nyumbani. Hapa nacheza ukumbi wa nyumbani. Uongo mama?
Hamna uongo hapa.
Mama, una neno lolote?
Ngoja kwanza.
Jamani, mama ameamka. Ukiona mama ameamka hata nyumbani ameongea, mama kuna jambo.
Ngoja. Ngoja kwanza. Kwanza vua miwani. Kwanza vua miwani. Wewe usitake kutubabaisha hapa. Uko nyumbani kwa mzazi wako afu unavaa miwani ili tusikujue. Wewe sisi tunakujua tu. Jamani! Yaani jamani! Naomba Wimbi wakae nyuma yake. Wakae nyuma yake. Huyu mtu mkubwa sana. Huyu mtu mkubwa sana kwenye tasnia ya sanaa. Naomba ajitambulishe akiwa hana miwani na wote tumjue vizuri. Huyu mtu mkubwa sana. Namna hiyo, Blandina, karibu sana. Karibu nyumbani.
Asante sana, asante mama.
Karibu nyumbani.
Mama nashukuru sana.
Asante sana.
Jamani, unapoenda nyumbani kila kitu unakuwa nini? Mpole. Uongo? Kina mama mnajua mnapotutesaga nyumbani. Kwanza ukimwangalia, ukiangaliwa jicho tu tunasema mama Pasika nimekosea nini? Mama, mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana, tunashukuru sana. Jamani, tuliopo hapa mbele yenu tunaitwa Timu Wimbi. Timu Wimbi ni tamthilia mpya kabisa inayoonyeshwa Maisha Magic Bongo DSTV chaneli 160. Saa 4 usiku ule muda sasa umeshamaliza mizunguko yote, hata dada hatumwi dukani pale, hata jamani tushakula, vyombo vimeoshwa, ndo tunakaa kuangalia Wimbi jamani. Sawa?
Namna hiyo, namna hiyo.
Saa 4 kamili mpaka saa 4:30 tumemaliza, ili mtu anaenda kulala, au mnasemaje jamani? Kwa hiyo ni muda mzuri sana kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Njoni mjue kwamba Wimbi limempiga nani. Na kingine napenda kusema kwamba jamani, ni muda mrefu watu hamnioni, si ndio eh?
Ndio.
Sasa mtaniona kwenye Wimbi, nipo na Wimbi lipo na limetalada.
Upo nani wewe nani? Upo nani?
Sasa mama, mle kwenye Wimbi mimi ninachokifanya mimi we acha tu, lakini mimi nipo kwenye Wimbi kama Tiara. Jamani, piga kelele kwa wimbi lake kwanza. Mbona kama
Piga kelele nyingi.
jamani.
Kwepa kwepa, anazungusha na nini nini, anajifanya yeye mwana mpira. Huyu sio mwana mpira. Blandina, hebu jitambulishe vizuri. Tambulishe vizuri Blandina. Mi bado. Tambulishe jina lako aka nani kwenye field yetu hii ya sanaa. Twende vizuri.
Jamani, mimi naitwa Blandina William Chagula.
Piga makofi kwa Blandina.
Hilo ndio jina langu halisi.
Piga makofi mengi.
Lakini naweza nikasema jina la Tafutia ugali mjini ni kama lishakuwa jina langu tu. Naitwa Johari.
Piga makofi kwa Johari.
Yeah, mambo vipi? Saba saba oye! Yeah, naitwa Yusufu Mlela aka Mlelandro. Ududu. Ududu. Hatari sana. Kikubwa mengi yameshaongelewa. Tunaomba mfuatilie tamthilia yetu ya Wimbi ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo kupitia DSTV. Inaonyeshwa kuanzia saa 4 usiku. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia uweze kuona mapinduzi ya filamu, kwa sababu tamthilia hii ina wasanii wakubwa na ni tamthilia nzuri ambayo inafundisha, hautaogopa kuangalia na mtoto, unaangalia pamoja na familia na mtu yote anaweza kuangalia. Asanteni asanteni sana jamani.
Halo. Halo, halo, Mlela sikiliza.
Yeah.
Sikiliza, nyie ndo master wetu bwana. Sasa leo hii mko kwenye banda la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini vile vile leo tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili duniani. Na tamthilia zetu zinaongea Kiswahili. Unasemaje siku hii ya Kiswahili duniani? Ukiunganisha na tasnia unakotokea. Unasemaje?
Yeah, nasema kiukweli kwanza hii ni siku kubwa sana kwa sababu ndo tunaadhimisha Kiswahili, lakini nataka niseme tamthilia ya Wimbi ina watu ambao wameongea Kiswahili fasaha kabisa.
Sawa. Safi.
Yeah, mtu yoyote anaweza akaangalia na akaelewa asipate changamoto yoyote katika kuelewa lugha ambayo imetumika, au vipi? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaomba muendelee kufuatilia. Kama muda nilowaambia, saa 4 usiku ni muda ambao tayari kila mtu anakuwa amepumzika nyumbani, na wote msikose. Asanteni sana.
Lakini hata hivyo Mlela, watu hawajakuona kwenye mambo yako siku nyingi. Unawahakikishia nini kwenye Wimbi?
Kikubwa tamthilia ni ya kitofauti, na ukiangalia uhusika wangu ni uhusika wa kitofauti sana. Kwa hiyo naamini kabisa muone mapinduzi, uigizaji wa kitofauti, watu tumeigiza kama ndo kwanza tunaanza underground. So performance ya kutosha, na nafikiri wote mtaenjoy hii tamthilia.
Asante sana.
Asanteni sana jamani.
Asante sana.
Sabasaba woye! Wananchi wote mliokuwepo hapa woye! La, jamani, hata sijui nizungumze nini. Nafikiri wengine wote mnanijua, sina haja ya kujitambulisha. Naitwa nani? Asanteni sana sana sana. Kwa hiyo jina langu nimeshajitambulisha, naitwa Bikikala, na sasa hivi niko kwenye Wimbi.
Sasa sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Lazima ututoe sehemu fulani, utulete sehemu fulani. Mimi nakufahamu sana. Na kiukweli nilikuwa nakufuatilia sana kwenye Siri ya Mtungi. Si ndio? Sasa turudishe kwenye Siri ya Mtungi afu tulete kwenye Wimbi. Namna hiyo.
Asanteni sana jamani. Hapa ndugu yangu kanikumbusha kweli, nilikuwa kwenye Siri ya Mtungi, nilikuwa naitwa Bi Farida na nilikuwa mke mkubwa wa mzee Kizito baada ya wake hawa watano, na mimi ndo niliozaa ile familia. Na kule nimeshaondoka siku nyingi, nimepitia mambo mengi, nimeenda kwenye Mama Kimbo, nimeenda kwenye Kombolela. Basi ndio kwenye Kombolela kumenipa jina la Bikikala. Kwenye Wimbi kuna mambo mazuri sana jamani. Karibuni.
Mmesikia? Anaambia njooni sasa kwenye Wimbi.
Karibuni sana. Karibuni.
Wimbi limekuja. Wimbi limekuja. Tuliangalia Wimbi ili tujue Wimbi lina nini, linamuondoa nani, linampeperusha nani.
Ya. Ya. Ya.
Namna hiyo.
Hivyo hivyo jamani.
Labda tuanze na madam hapa. Kwa njoo njoo mtoto mzuri. Unaweza kupanda hapo. Mambo mzima. Asimama hapa hivi. Wewe unafuatilia tamthilia ya Wimbi?
Ndiyo.
Okay, nataka uniambie inaonyeshwa saa ngapi na ni Jumaa ngapi mpaka Jumaa ngapi?
Saa 2.
Saa 2. Jumaa ngapi mpaka Jumaa ngapi?
Jumamosi mpaka Jumatatu.
Okay, sio mbaya jamani, amejitahidi. Makofi kwake tafadhali. Amejitahidi. Sawa, asante sana. Mwingine sio chocho. Mambo. Sema. Sawa. Wewe unafuatia tamthilia ya Wimbi? Inaonyeshwa Jumaa ngapi mpaka Jumaa ngapi na ni saa ngapi?
Ijumaa mpaka Jumatatu saa 4 usiku.
Makofi kwake jamani tafadhali.
Anakwambia simama hapa. Katika hawa ambao unawaona mbele, chagua yoyote ambao unataka wewe akupe zawadi yako ya t-shirt. Chagua yoyote, shika mic mpe.
Wow! Wow!
Mbona kama
Piga